Jina la kocha mpya wa kikosi cha Young Africans lipo mikononi mwangu navyozungumza nanyi. Young Africans wameweka siri kubwa sana, lakini tunapambana kuhakikisha kwamba kila taarifa inayotokea sisi tunakuwa kwanza kukufahamisha, na that's why kila siku nakwambia hakikisha una subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale ambapo tutakuwa tunazipandisha katika channel yetu. By the way, mambo vipi? Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi na hii ni Kanyasi Digital. Kama kawaida, huu ni wakati wa tetesi za usajili na yapo mambo mengi sana ambayo utayasikia na yapo mambo mengi sana ambayo utaambiwa, lakini chagua kusikiliza kile ambacho kina ukweli na uhakika ndani yake, kwa maana taarifa sahihi, usije ukajikuta unapata taarifa ambayo ikaja kukuchanganya na mwisho wa siku ukapotezwa. Mimi hapa nimededicate wakati wangu wote kuhakikisha kwamba kila taarifa sahihi na kupatia wewe. By the way, nimekuambia kwamba jina la kocha mpya kikosi cha Young Africans ili mikononi mwangu mara baada ya Young Africans kuweka siri. Wiki hii iliyoanza tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2025, Ali Shaban Kamwe alikuwa Kilimanjaro na alifanya media tour, na mimi ni moja kati ya watu ambao nilipata bahati ya kufanya naye interview, na moja kati ya swali ambalo tulimuuliza Ali Shaban Kamwe, mpango wa kumleta kocha mpya umekaa vipi? Utakumbuka Young Africans wanatafuta kocha mpya mara baada ya kumalizana na Miloud Hamdi. Kwa nini? Miloud Hamdi alisaini kandarasi la miezi 6 ndani ya kikosi cha Young Africans mara baada ya Sead Ramovic kuondoka, ambaye Sead Ramovic alijiunga na kikosi cha Belouizdad mara baada ya Belouizdad kuonekana wako tayari kumlipa mshahara mkubwa maradufu ambao alikuwa analipwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Ikabidi afanye maamuzi sahihi ya kujiunga na kikosi cha Belouizdad. Kumbuka hata Sead Ramovic alijiunga na kikosi cha Young Africans mara baada ya Young Africans kuachana na kocha wao Miguel Gamondi ambaye aliwaongoza Young Africans msimu uliopita kufika hatua ya robo finali kombe la klabu bingwa barani Afrika, kubeba makombe matatu kwa maana CRDB, NBC pamoja na ngao ya jamii. So mara baada ya kupata matokeo mabaya mbele ya kikosi cha Tabora, mbele ya kikosi cha Azam FC na mbele ya kikosi cha Al Hilal Omdurman, Young Africans wakasema wait a minute, kwani timu ni ya baba yako? Wakaamua kuachana naye. Sead Ramovic akapata nafasi akaondoka, Miloud Hamdi akapata nafasi na akafikisha Young Africans kwenye nchi ya ahadi, akiwaongezea makombe mawili kati ya matatu aliyokuwa nayo. Yapi sasa? Toyota Cup ambayo ilikuwa ni bonanza, ngao ya jamii ambayo alimfunga Simba, pamoja na muungano ambao aliichukua. Na Miloud yeye akaongezea NBC ambapo alimfunga Simba Sports Club katika mchezo wa mwisho na CRDB ambapo alimfunga Singida. So kocha mara baada ya kuondoka, Young Africans mpaka sasa hawana kocha mpya, kusema kwamba wanaendelea kusaka wapi wanaweza kupata kocha mzuri ili wajenge kikosi chao kwa ajili ya msimu unaokuja, waendelee kufanya vizuri. Na nikakwambia Ally Kamwe nilizungumza naye akanambia Young Africans mpaka sasa hivi kocha wako naye, na huyo kocha waliye naye ndiye ambaye anafanya logistics zote, kwanza kupitia ile ripoti za makocha watatu, kwa sababu kila mwalimu aliacha ripoti yake, anazipitia zote zile kuzifanyia assessment, hawajue wachezaji wa timu yake. Lakini mara baada ya hapo atapitia, atakuwa na kikao pia na technical bench kwa maana ya Abdulmin Moalin pamoja na Walt Alson ambaye ni manager, cha kutathmini msimu ulivyokuwa, and then ataweka mapendekezo yake. Na Ally Kamwe akasema anayefanya issue za usajili, nani aje na nani asije, nani aondoke na nani asiondoke, ni huyo kocha wao mpya. Swali tukajiuliza, ni kocha gani ambaye Young Africans wamempata ambaye wamemfungia kiasi hicho sisi tusijue? Kwa sababu Young Africans sokoni walikuwa wanatajwa kwa makocha takribani watatu. Wa kwanza alikuwa ni Florent Ibenge ambaye yeye alikuwa ndani ya kikosi cha Omdurman, na Ibenge wakamkosa mara baada ya kutua ndani ya kikosi cha Azam FC. Na moja kati ya kitu ambacho nakumbuka alisema Ally Kamwe kwamba Azam kuna sehemu wamewachezea foul, kuna sehemu Azam wamewachezea foul Young Africans. Moja kwa moja ile eneo tunalozungumzia ni eneo la Florent Ibenge, kwa sababu Young Africans walimapproach Na Azam wakamapproach, lakini ofa ya Azam ikawa nzuri kuliko ofa ya kikosi ya Young Africans, so Ibenge akawadondosha. Kocha wa pili ambaye Young Africans walikuwa wanamhitaji sana ni Rhulani Mokwena. Huyu aliwahi kuwa kocha kikosi cha Mamelodi Sundowns, akawa kocha wa Wydad Casablanca. Na taarifa zikaeleza kwamba Young Africans walifanya naye kikao, lakini kitu kilichokuja kuleta tabu wasielewane, kwanza ni malipo ambayo Mokwena anataka. Mokwena anataka kulipwa milioni 100 kwa mwezi. Ni pesa ndefu sana, na Young Africans wao wako tayari kumlipa milioni 50 kwa mwezi. So yeye mwenyewe maana yake tunazungumzia milioni 600 kwa mwaka. Hiyo ndio itakuwa ni bajeti yake kwa mwaka, kwa maana kwenye eneo la mshahara. Yeye mwenyewe akaona si sawa kuendelea kufanya kazi kwenye mazingira kama hayo, akawa dump. Kocha mwingine aliyebaki ambaye sasa hili ndio jina ambalo mimi nimepenyezewa na naamini ndio taarifa waliokuwa wanaisubiri, ni kocha ambaye amewasumbua sana Simba Sports Club na ni kocha ambaye amewatengeneza vijana wengi: Jean Charles Ahoua, Pacome Zouzoua, Stephen Aziz, Yao Yao Kouassi, Ibrahim Konate, you mention wachezaji wengi. Huu si mwingine ni kocha mwenye asili ya Ufaransa anayefahamika kama Julien Chevalier. Huyu jamaa amezaliwa Agosti 3 mwaka 1980, ana miaka 44, ana UEFA A license, maana yake ni UEFA A. Alijiunga na kikosi cha Mimosas Julai 1 mwaka 2019. Ni kocha ambaye anaenjoy kucheza mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao Young Africans nao wanaotumia vizuri. Safari yake ni kuanzia kwenye timu ya Le Loge Vendée ya pale Ufaransa, ambapo alifundisha kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2011, ni timu ya vijana. Baadaye akajiunga na timu inaitwa Estatins ambayo alijiunga mwaka 2011 na kukaa sana. Julai 1 ndo alijiunga na Agosti 31 akawa ameondoka. Akajiunga na Mimosa kama academy manager, akafanya pale kazi kwa miaka takriban 6, Septemba 1 mwaka 2011 hadi Februari 28 mwaka 2017. Baada ya hapo akajiunga na kikosi cha Togo kama assistant manager March 1 mwaka 2017 hadi Juni 30 mwaka 2019. Baada ya hapo akajiunga na kikosi cha Mimosas tangu Julai 1 mwaka 2019 mpaka hivi sasa ninavyozungumza nanyi, tunazungumzia zaidi ya miaka 6 akiwa ndani ya klabu moja. Average yake ya kukaa kwenye timu ni miaka 3. Ni moja kati ya makocha wavumilivu sana, lakini anapenda sana project. Sio trophy oriented, lakini ni moja kati ya makocha ambao kwenye kutengeneza vijana na kusuka mpango kazi yuko vizuri. Taarifa zinaniambia Young Africans wako close kumpata, ijapokuwa kuna ugumu wake. Je, unadhani huyu akitua ndani ya kikosi ya Young Africans atakuwa ni jibu sahihi? Let me know katika comment and bye bye.